Yatapangwa makundi manne, yani A, B, C, D. Makundi manne ambayo kila kundi litakuwa na timu nane nane, na kwa mwaka huu zimeongezwa timu kutoka 32 mpaka timu 36, zimeongezeka timu 4 hapo. Sasa kwa mwaka huu ni kwamba zitachezwa mechi 8, yani katika haya makundi manne zitachezwa mechi 8 kwa kila kundi, kwa maana kwamba kundi la kwanza linaweza likacheza kundi la kwanza. Kwa mfano sasa nikitoa mfano hapa katika kundi moja ama katika pot, wenyewe wanaita pot. Kuna pot, kuna viungu, yani kwa Kiswahili kuna viungu vinne, kuna pot A mpaka pot 4. Kwa hiyo chungu cha kwanza hiki mfano kuna timu za Real Madrid, kuna Bayern Munich, kuna FC Barcelona, kuna International Milan, lakini pia kuna Man City. Kwa hivyo katika hii poti ya kwanza kila timu itacheza na mwenzake, lakini kutakuwa sio mtindo wa nyumbani na ugenini kama ambavyo tulikuwa tumezoea hapo awali, ambapo mwanzoni ilikuwa inapangwa makundi manne yenye timu nne nne. Kwa hivyo kwa mfano kama Real Madrid alikuwa akipangwa labda kwenye hii pot A, amepangwa na Bayern Munich, amepangwa na Man City, lakini pia International, ilimlazimu acheze mechi 4. Kwa maana ya kwamba akicheza na Man City anacheza naye nyumbani Santiago Bernabeu, lakini baadaye italazimika amfuate kule Etihad akacheze hivyo. Lakini kwa msimu huu sasa, kwa mtindo wa hizi pot kwa mwaka huu haitakuwa hivyo. Kila mmoja, kwa mfano kama ili pot A, kila mmoja atacheza na timu nyingine katika pot A, lakini pia ana uwezo wa kucheza na timu nyingine katika pot B, pot namba 2 ama pot namba 2, yes. Lakini pia katika ile pot namba 2 ana uwezo wa kucheza na mshindani mwingine. Kwa mfano kama pot namba 2 hapa kuna AC Milan, Atletico Madrid, Benfica na Arsenal. Sasa hapa AC Milan, kwa mfano kama hapa pot namba 2, AC Milan ataanzia nyumbani atacheza na Atletico de Madrid. Alafu Benfica ataanzia nyumbani atacheza na Arsenal the Gunners. Lakini pia katika hii pot namba 2 anaweza akacheza na timu nyingine katika pot namba 3. Lakini pia pot namba 3 unaweza kucheza na mwingine ambaye yupo katika pot namba 4. Sasa concern yangu ni kwamba katika hii pot ya kwanza ambapo kunakuwa na vilabu 8, kila mmoja itamlazimu ili aweze kuqualify kuingia katika hatua inayofuata, maanake hatua ya 16 bora itakulazimu kuna vitu ambavyo vitakufanya wewe uweze kuwa mshindi, kwa maana kwamba points, number of points, idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa, lakini pia yes, vitu kama hivyo, different zile ambazo zinasababisha wewe unaweza kuwa katika wale 8 wa kwanza. Kwa hivyo katika hizi poti 4, wale ambao wamefanya vizuri 8 wa kwanza, hao moja kwa moja wataqualify kuingia katika hatua ya 16 bora, kwa maana kwamba hao wengine kuanzia namba 9, yani nimesema wanacheza wote, yani kinachoangaliwa hapa ni kama mtindo wa ligi sasa, watacheza wote. Kwa hiyo kitakachoangaliwa hapa, yule mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa 8 ndo ambaye ataingia katika hatua ya 16 bora, lakini kuanzia mshindi wa 9 mpaka wa 24 yeye itamlazimu kwenda kucheza mechi za playoff. Kwa wale wote kuanzia namba 9 mpaka 24 watacheza game za playoff. Wale watakaofuzu sasa, wale 8 watakwenda kuungana na wale 8 wa kwanza ambao wamepita moja kwa moja kwa ajili ya kucheza hizi mechi za hatua ya 16 bora, ambapo sasa hapo katika hii hatua ya 16 bora hapo timu zinakuwa zimeshatoka kwenye zile mtindo wa pot. Kwa hivyo katika hatua ya 16 bora watakuwa wanacheza game moja, yani nyumbani na ugenini. Yani itarejea kama ule mtindo wa nyuma sasa, katika ule mtindo wa nyumbani na ugenini. Kwa hivyo atakayeshinda hapo wataenda hivyo mpaka katika hatua ya nusu fainali, na baada ya kushinda hapo kutapangwa draw nyingine kwa ajili ya kupanga kwamba nani na nani watakutana robo finali, nani na nani watakutana nusu finali, accordingly to namna ambavyo timu zimeshinda. Lakini katika mchezo wa fainali kama kawaida utachezwa mchezo mmoja tu wa fainali.